Shalom wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupaye uhai ulimwengu wote. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi popote pale mlipo ulimwenguni kote. Mungu amenipa kibali usiku wa leo niweze kusema nanyi yale ambayo Bwana amekusudia yawafikie katika usiku wa leo. Na nitaanza kuongelea moyo wa ufahamu. Bwana asifiwe sana. Tamani sana kuwa na moyo wa ufahamu. Bwana asifiwe. Basi nitafungua maandiko na nitasoma kwa uweza wa Roho Mtakatifu kitabu cha Methali 15 mstari wa 4. Bwana asifiwe. Mstari wa 14. Mithali 15 mstari wa 14. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, moyo wenye ufahamu hutafuta maarifa, bali kinywa cha mpumbavu hula upumbavu. Bwana asifiwe sana. Moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa. Bwana asifiwe. Bali kinywa cha mpumbavu hula upumbavu. Unapaswa uwe na moyo wa ufahamu, moyo ambao utakuwa unatafuta maarifa ya Mungu ili kukamilika. Bwana asifiwe sana. Moyo, maandiko anasema, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo ndipo zitokapo chemichemi za uzima, na mawazo machafu hutoka ndani ya moyo wako. Mungu anavyoongelea moyo, anaongelea fikira, akili, kichwa. Hapa ndipo kuna moyo wako. Bwana asifiwe. Moyo sio huu unaosukuma damu. Moyo kwenye imani ni hapa yanapotoka mawazo machafu na hapo yanapotoka mawazo mabaya. Bwana asifiwe. Mawazo mazuri yanapotoka, hapo ndipo nataka kupalinda. Mtu akiharibika akili, mtu akiharibika ufahamu, basi moyo wake utakuwa umeshambuliwa. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo maandiko anasema moyo wa mwenye ufahamu hutafuta maarifa. Mtakatifu wa Mungu anapaswa kuwa na moyo wenye ufahamu ambao huo moyo utamwezesha kutafuta maarifa. Bwana asifiwe. Mbali kinywa cha mpumbavu hula upumbavu. Usipende kuongea pale ambapo hujaruhusiwa kuongea. Usipende kuongea kuliko kusikiliza. Mtu ambaye anatafuta maarifa hupenda kusikiliza sana kila mtu, alafu ndipo hubaini kile ambacho ni sahihi kwa kila alichokuwa anakisikiliza. Ndipo anaweza akabaini kuwa amekosea au hajakosea, au ni kipi ambacho akichukue kwa ajili ya kumjenga na kumuimarisha. Bwana asifiwe sana. Usipofanya hivyo, ukiwa mtu wa kuongea sana, wewe mtu hushindwi mdomoni. Hauwezi, hamna mtu wa kubato na wewe mdomoni. Hamna mtu ambaye anaweza akakushinda kuongea. Basi wewe hautaweza kupata maarifa, maana maarifa hupitia sikio. Maarifa Mungu ameiweka kwa mwanadamu. Kuna watu ambao Mungu amewapa hekima na maarifa. Hao watu ndio ambao wanatumika hapa duniani na Mungu kusambaza hiyo maarifa kwa watu wengine. Unapomsikiliza kwa makini, ndipo unaweza ukapata maarifa ya kusovu jambo fulani ambalo wewe limekushinda.
Ni kwa sababu Mungu anamtumia kama chombo ili wewe akueneze, ili wewe ukamilike, upate maarifa ya kushinda jambo lingine, jambo ambalo linakusumbua wewe. Usidharau watu, usipuuze watu, sikiliza kwa makini. Ndiyo maana neno la Mungu linasema upende kuwa msikilizaji sana na si mwongeaji, kwa sababu katika kusikiliza ndipo unapata maarifa. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa mtu ambaye wewe hawezi mtu kukushinda kuongea, unapenda kuongea sana na unayoyaongea wala huyajui unaongea kitu gani, hauna maarifa, hauna hilo neno unalolitoa kinywani mwako halina hekima yoyote, lakini unaongea tu kwa sababu umeaminishwa kuwa ndivyo ilivyo, basi utakuwa unafunga milango ya wewe kupata maarifa. Bwana asifiwe sana. Utakuwa unafunga milango ya wewe kupata maarifa, na hapo ndipo utanena upotovu. Ndiyo maana maandiko anasema, mbali kinywa cha mpumbavu hula upumbavu. Bwana asifiwe sana. Chunga sana kila neno linalotoka kinywani mwako, maana unaweza ukawa unanena upumbavu mbele za watu na wewe usijue kuwa unanena upumbavu. Bwana asifiwe. Penda kusikiliza sana, upate maarifa, upate kujifunza, ili ujue namna ya kutembea na namna ya kusolve mambo. Bwana asifiwe sana. Maarifa inapitia sikioni. Maarifa Mungu ameiweka kwa watu. Mungu anafanya kazi na watu. Ndiyo maana watu walisafiri kutoka nchi mbalimbali kwenda kwa Mfalme Suleiman kusikiliza maarifa. Bwana asifiwe. Mungu akishaweka maarifa kwa mtu, anamfunua au anamuinua huyo mtu, anajulisha watu wengine kuwa huyu mtu ana kitu fulani, alafu hao watu wanakuja kwake kujifunza hiyo maarifa. Sasa unapoenda kujifunza maarifa kwa mtu, lazima usikilize sana, sio kuongea sana. Maana katika kusikiliza sana ndipo utapata maarifa, lakini katika kuongea sana utafunga milango ya wewe kusikia hiyo maarifa au kupata hiyo maarifa ili uweze kufaidika. Ninasoma Methali 15 hapo mstari wa 18. Ninasoma Methali 18 mstari wa 15, kumlazi. Methali 18 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, moyo wa mwenye busara hupata maarifa. Moyo wa mwenye busara hupata maarifa. Mtu mwenye busara hawezi kujibizana na wewe. Hata kama umemkosea, hawezi kujibizana na wewe. Kwa sababu kanuni za kuwa na maarifa ni kuwa na busara, ni kutokujibizana, ni kusikiliza sana kuliko kuongea. Unaweza ukawa umemzushia jambo au unaongea jambo ambalo halina mantiki, jambo ambalo hakulitamka, lakini wewe ukaamua kuongea na kumpa msalaba kama alitamka jambo kama hilo, au ukamzushia jambo lolote, au ukataka kubato naye kimaongezi, yani ukataka kushindana naye kimaongezi, atanyamaza ili uongee, na kile utakachokuwa unakiongea wewe kitakuwa ni upumbavu. Hii ni kwa mujibu wa maandiko, na wewe utakula huo upumbavu, wala hutapata maarifa, kwa sababu ungeruhusu waongee huyo mwenye maarifa na moyo huyo mwenye moyo wenye busara, ungepata maarifa ambayo yangekusaidia. Jifunze kusikiliza sana na si kuongea sana. Na unatakiwa ujifunze kusikiliza kwa makini kila mtu ili kusudi upate maarifa ambayo ikusaidie kwenye maisha yako.
Bwana asifiwe. Ndiyo maana maandiko yanakwambia moyo wa mwenye busara hupata maarifa. Maandiko yanasema na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Moyo wa mwenye busara hupata maarifa, na sikio la mwenye hekima hutafuta maarifa. Mtu ambaye ana hekima hutafuta maarifa. Yaani jambo likitokea au kama kuna jambo lolote linamsumbua, kwa hekima aliyopewa na Mungu, kwa hekima aliyo nayo, anachukua hatua ya kutafuta maarifa, kwamba nimtafute mtumishi fulani wa Mungu ambaye Mungu amempa maarifa, ili nisikie atasemaje kuhusu hili jambo, ili nione atanisaidiaje kuhusu hili jambo, kwa sababu na uhakika kuwa Roho wa Mungu anafanya kazi ndani ya huyo mtumishi na Mungu anamtumikisha kwa engo hiyo ya maarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima ujue namna ya kutafuta maarifa. Unatafutaje maarifa? Unaipata wapi maarifa? Sio kila mtu amepewa maarifa. Sio kila mtu ana hekima. Haya mambo utayapata pale utakapojinyenyekesha, pale ambapo utakapojishusha. Lakini wewe ukijiona unajua kuliko wengine wote, hapo ndipo utafunga milango ya wewe kupata maarifa. Sikiliza, jifanye kuwa haujui ili ujue mengi zaidi. Ila ukijifanya unajua, utakomea kujua yale yale unayoyajua, wala hautaongezeka chochote kujua. Sijui kama unanielewa. Jifanye haujui ili ujue mengi zaidi. Ukijifanya unajua zaidi, utafunga milango ya kujua na utakomea kujua yale unayoyajua. Bwana asifiwe. Wala hautaweza kuongezeka. Maana sheria au utaratibu wa neno la Mungu, mtu anapaswa kuwa mnyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu ni pamoja na kuwa na moyo wenye busara. Bwana asifiwe. Moyo wenye busara, yaani uwe mtulivu wa kusikia, mtulivu kiakili, mtulivu kimoyo, na masikio yenye utayari wa kutafuta maarifa. Ndiyo maana maandiko anasema, na sikio lenye hekima hutafuta maarifa. Pale ambapo unaona kuwa unaweza ukapata chochote, tega sikio ili kusudi usikie, ili uongezeke. Ukimwona mtu ambaye amepewa kitu na Mungu, kaa naye karibu, mtafute, jifunze kwake, namna gani anashinda, namna gani anapita majaribu, namna gani anashinda yeye, ili kusudi hizo mbinu zikusaidie. Na hayo ndiyo maarifa. Lakini unakuta watu wanashindwa na mambo, wanaanza kuteseka, wanakaa kwenye vifungo vya dhambi. Lakini kuna watu wana maarifa ya kuwavusha hapo walipo, lakini hawana masikio ya busara, hawana masikio ya hekima ya kutafuta maarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uwe na masikio yenye hekima ili utafute maarifa. Usijifunge, usiogope, maana hatujapewa roho wa uoga. Usiogope kutafuta maarifa kwamba atanionaje, najipendekeza. Hapana. Pale unaposhindwa, Mungu huwa kuna watu ambao amekusogezea karibu, wanaweza kukusaidia, na kuna vitu ambavyo ameweka ndani yao ili wakusaidie, ili ukamilike. Kumbuka, alileta watu ili kusudi kuwakamilisha wengine. Tupo kwa kutegemeana. Hakuna mtu aliyeenea. Lazima kila mtu awe makini kutafuta jambo la kumkamilisha yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uwe makini sana, uwe na moyo wenye busara, uwe na masikio yenye hekima, ili maarifa kwako uipate. Usipokuwa na hivi vitu viwili, moyo wenye busara na masikio yenye hekima, maarifa kwako utaisikia tu, Na ukikosa maarifa unajua nini kinatokea. Maandiko yanaangamia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima uwe makini na haya mambo. Lazima uwe makini kutafuta maarifa. Usibweteke na maombi, usibweteke na mifungo. Funga, omba, tafuta maarifa. Bwana asifiwe. Hakuna kubaki na kitu kimoja, lazima uwe navyo vyote. Bwana asifiwe. Kwa jitahidi sana. Ni neno la hekima kwa watakatifu wa Mungu, ambao Mungu anahitaji tukamilike. Nami nimetumika kama chombo ili kufikisha ujumbe huu. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana na neema ya Mungu iwe pamoja nanyi.